Rahmatullahi wabarakatu. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo nimetembelea chuo cha ualimu cha Islamic Teachers Training College kilichoko hapa sehemu za Mikindani, sub county ya Jomvu. Leo nimetembelea hichi chuo na ningependelea uungane na mimi kujua haswa yaliyoko hapa katika hichi chuo. Karibu Islamic Teachers Training College. Islamic Teachers Training College ni college ya kufunza taaluma ya ualimu, hususan walimu wa primary school na nursery school. Ni chuo ambacho kimesimama hapa kwa takriban miaka 30 tangu hichi chuo kifunguliwe. Hichi ni chuo cha kufunza taaluma ya ualimu wa shule, si ualimu wa madrasa. Hapo ningependa unifahamu, wanafunza taaluma ya primary school, ama tukisema secular, si madrasa, lakini vile ni Islamic Teachers Training College pia wameambatanisha mafunzo ya Kiislamu na taratibu za Kiislamu kama vile shule ambazo tunazijua tajika kama Sheikh Khalifa Secondary School iliyoko side za Nyali, Wami na skuli nyingine ambazo zinafunza secular lakini katika misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo hili ni secular college, inafunza primary teaching ama primary teachers training college, lakini katika mifumo na taratibu za Kiislamu. Inachukua watoto wa kike na inachukua watoto wa kiume. La kusikitisha, ewe mwanajamii, taratibu zimewekwa ya kusimamisha chuo hichi kikubwa, chuo adhimu, chuo ambacho kina uwezo na facilities za kutosha, lakini sisi tumesita kuleta wanafunzi wetu hapa, kuleta watoto wetu hapa. Watoto wanatairika nje, hawajui wafanye nini, hawajui wafanye kozi gani. Mimi nazungumza kama director wa Career Services, nimeona wanafunzi ambao wamepata grade za C hawajui wafanye kozi gani, ilhali kuna kozi za heshima kama kozi za ualimu kwa mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Ajira ziko, tunatia watoto kwenye kozi alafu baadaye wanatafuta ajira hakuna. Hii hapa akiwa atasoma hapa, kazi ya ualimu ni kazi ya heshima, kazi ya ualimu ni kazi ya nidhamu, kazi ya walimu ni kazi ya mitume, kazi ya walimu ni kazi ambayo haitupi, ni kazi ya heshima ya hali ya juu. Kwa hivyo mtoto wako ukimleta hapa akishamaliza form 4 akipata grade C, anakuwa anapikwa hapa, akiingia hapa anapikwa kimaadili na anatoka na diploma in primary teachers education, ama akitaka kufunza katika shule za nursery basi pia iko hiyo option. Kwa hivyo leo ningependa uungane nami hapo nitakapoingia ndani, umsikize mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, na uangazie zile facilities ambazo ziko katika hichi chuo chetu. Hii ni dhahabu, iko hapa Mombasa, sub county ya Jomvu, haiko mbali na inakaribisha wanafunzi kutoka Mombasa, inakaribisha wanafunzi kutoka sehemu yoyote ya Kenya. Iko kama ulikuwa hujui chuo hichi kiko, basi jua iko. Na barabara, wale wanaoishi Mombasa, barabara ya Changamwe imetengenezwa na serikali, barabara dakika 10 wewe umefika hapa. Kwa hivyo wako na boarding facilities, na kwa wale ambao hawataweza boarding facilities kwa sababu moja ama nyingine, unataka mtoto wako asome na aende nyumbani, basi utaonana na mwalimu mkuu atakuelezea zile taratibu. Kwa hivyo leo ungana na mimi nitakapoingia katika hii dhahabu iliyoko katika jamii, Islamic Teachers Training College. Karibu.
Yes, tuko hapa na mwalimu mkuu wa Islamic Teachers Training College, Dr. Bernard. Dr. Bernard, hebu waelezee wanajamii kuhusu chuo hichi cha Islamic Teachers Training College. Tuna yeye ni principal hapa ama ni mkuu wa hichi chuo. Mr. Bernard, hapa chuo chako unachukua wanafunzi kwa kozi gani?
Asante daktari. Hapa chuo cha Islamic tunaelimisha watu juu ya kufundisha kuwa walimu wa primary na early childhood. Chuo hiki kilianza mwaka wa 1999.
na kimemaliza miaka 30.
Wow, okay.
Na tuna train walimu kufundisha wanafunzi wa shule ya msingi na chekechea.
Oh, okay. So hapa mwanafunzi akimaliza kusoma hapa huwa anakuwa mwalimu wa primary school ama mwalimu wa nursery school?
Yote. Kuna wale wanahitimu kufunza kwa chuo cha msingi cha primary, shule ya msingi, na wengine wanafunza chekechea.
Naam. Naam. Chekechea. Hasa mwalimu, nikikuuliza cut off point ya kuja hapa ili mwanafunzi aweze kuchukuliwa hapa, huwa KCSE cut off ni ngapi?
Alama ya C.
C plain, hakuna subject fulani au amepata nini, bora amepata C,
C plain. C. Wanaangalia tu alama ya C.
alama ya C.
Haijalishi kama amepata alama gani kwa masomo ambayo amefanya.
Okay, kwa hivyo akipata C anakuja hapa, alafu anafanya ni diploma ama ni certificate?
Ni diploma.
Ni diploma. Na hii diploma ya Islamic Teachers College inakuwa recognized na serikali?
Ya, kwa sababu chuo kimesajiliwa na serikali na mitihani ni ya KNEC.
Oh, kwa hivyo mnafanya mitihani ya Kenya National Examination Council na walimu wenu wanapata ajira na Teacher Service Commission?
Ndio. Ndio, wengi wanapata, wengi wanaajiriwa. Ni chuo ambacho kimesajiliwa. Kwa hivyo walimu hupata ajira kwa Teacher Service Commission, wengine pia kwa shule za kibinafsi, na wengi hata wameenda nje, wanafunza ya shule za ughaibuni.
Ah, mashallah. Halafu mwalimu, hapa uko na wanafunzi wangapi mpaka sasa?
Tuko na wanafunzi 182.
Aha, na ni wasichana na wavulana ama ni jinsia gani?
Wasichana na wavulana, lakini wasichana wanasoma kando, vijana pia kando.
Aha. Kwa hivyo wanafuata zile taratibu za Kiislamu.
Ndio.
Halafu wewe umesema uko na wanafunzi 182. Hichi chuo kinaweza kubeba wanafunzi wangapi?
500.
Unaweza kubeba wanafunzi 500. Kwa hivyo uko na nafasi ya zaidi 300.
Ndio. Ya, zaidi ya 300.
Ah, na kuna intake nyingine ni lini? Mwezi gani wanaweza kuja kuapply?
Intake ambayo inafuata itakuwa Septemba mwaka huu, mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Kwa hivyo anayetaka kujiunga na chuo hichi sifika anakuja kuchukua fomu wakati wowote?
Anakuja kwenye chuo kuchukua fomu, na pia kwenye mitandao tuko na katika mitandao ya kijamii ya WhatsApp, ya Facebook, akitutafuta atatupata, alafu tunamtumia ile form ya kujisajili
Kwa hivyo akitaka fomu si lazima aje hapa, anaweza kudownload kwa mtandao wenu.
ya kwa mtandao wetu.
Aha, alafu hapa katika hichi chuo chenu muko na masomo ya IRE, Arabic, muko nayo?
Ya, chuo hiki kinafundisha walimu kulingana na mtaala wa KICD ambao ni mtaala wa walimu.
Okay.
Lakini kwenye chuo hiki sisi tunazingatia sana somo la IRE na Arabic.
Okay. Okay. Na walimu wenu ni walimu wamebobea?
Wamebobea katika masuala hayo. Wengi wako na shahada za masters katika masomo ambayo wanafundisha.
Okay. Ha, sasa mwalimu, una ujumbe wote kwa wanajamii kuhusu hichi chuo chako cha walimu?
Chuo hiki ni chuo cha walimu. Nimegundua kwamba watu wengi kwenye jamii hufikiria kwamba chuo hiki kinafundisha walimu wa madrasa. Hatufundishi walimu wa madrasa, tunafundisha walimu wa shule za msingi na chekechea wakifanya diploma. Lakini inaitwa Islamic kwa sababu tunafundisha kulingana na misingi ya Kiislamu, lakini ni walimu.
Okay, asante sana Dr. Bernard. Wanajamii wamekusikia na ninataraji wengi wengi watakuja hapo kujiunga na wewe. Tunahitaji walimu katika jamii. Shukran.
Asante.
Haya, hapa bado tuko Islamic Teachers Training College. Si unaona vipi chuo hichi cha Islamic Teachers Training College kinavyopendeza? Hapa ndio main entrance ya chuo cha Islamic Teachers Training College. Mazingara yanavutia, mazingara mazuri ya kusomea. Ewe mwanajamii, kama ulikuwa hujui, jua kwamba chuo kiko na kina nafasi za kutosha kufunza watoto wetu hii taaluma adhimu Ya ualimu. Mwanajamii, hapa ni class, tuition block. Chini kuna classrooms za watoto wa kiume na juu kule ni classrooms za watoto wa kike. Kwa hivyo hapa ndipo ambapo mafunzo yanafanyika na kuna computer laboratory, mahali ambapo wanajifundishia somo la kompyuta. Kwa hivyo watoto wa kiume wanasoma chini na watoto wa kike wanasoma mbali na wao, huwa wako katika darasa za juu. Kwa hivyo hii hapa ndio tuition block ya Islamic Teachers Training College, ambapo wanafunzi wanaundwa undwa kuwa walimu ili waje. Kwa hivyo hapa ni entrance ya Islamic Teachers Training College. Unaona yale mandhari yake ni mandhari ya utulivu, kuna nafasi nzuri, mahali ambapo mtoto atasoma kwa umakinifu sana. Hapa naona wako na mabasi, wako na basi zao hapa na hapa kwa kando ni viwanda, wako na viwanda vya football, handball na kadhalika. Kwa hivyo masala ya riadha pia yako, lakini pia kwa misingi ya dini hakuna mtangamano watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwenye boarding section, hii ni boarding section ya watoto wa kike na pale ni dining hall ya watoto wa kike. Kama unaona hapo kumeandikwa female dormitories. Kwa hivyo hapa wale watoto wa kike huwa wanatengwa, wako mbali na watoto wa kiume. Kwa hivyo usiwe na tashwishi, msichana wako atakuwa yuko mbali sana. Na hizi hapa, unajua chuo kimefungwa, hakuna wanafunzi. Hapa ni chini, dorms za watoto wa kike, kuna rooms hapa, rooms nyingi watoto wa kike wanapoishi, wanapokuwa hapa college. Kwa hivyo masala ya usalama wa watoto wa kike wako mbali na watoto wa kiume, na kuna wasimamizi wanaoishi hapa wanaoangalia kwamba hawadhuriki kwa aina yoyote. Kwa hivyo hapa ni upande wa dormitories za upande wa watoto wa kike. Kwa hivyo mwanajamii, huku kote na upande wa watoto wa kike, watoto wa kiume hawakubaliwi kuja upande huu. Hii ni side ya watoto wa kike, kwa hivyo wanafuata zile taratibu za kidini. Kwa hivyo watoto wa kike wanatumia njia hii kwenda madarasani, hawatangamani na watoto wa kiume hapa. Kwa hivyo hii hapa ni basketball ya watoto wa kike, basketball pitch yao, na hii ni dorm zao. Na hapa ndipo wanapojipumzisha, na hii ndio njia ya kwenda klasi za watoto wa kike. Upande wa watoto wa kike pia wana mahali pao pa kuswalia. Kumbuka hapa bado tuko Islamic Teachers Training College. Kwa hivyo watoto wa kike pia wana mahali pao wametengewa pa kuswalia, na hakuna mtangamano baina ya watoto wa wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume. Tuko upande wa watoto wa kiume. Hapa ni field yao, na hizi hapa ni mahali pao pa kulalia ama mabweni. Mabweni ya watoto wa kiume yako mbali sana na mabweni ya watoto wa kike. Kwa hivyo hapa ndio accommodation facilities ama mahali ambapo watoto wa kiume wanaishi wanapokuwa katika Islamic Teachers Training College. Na unaona pale kuna field na vibaraza vya kupumzikia. Kwa hivyo mazingara yake ni mazingara ya kuridhisha, ni mahali ambapo mtoto anaweza kusoma na kuhitimu kwa wepesi. Hakuna vishawishi ama distractions hapa. Ni usome, umalize, upate diploma, uwe mwalimu, uende ukajenge jamii. Nilivyokuelezea mwanajamii, unaona hizi katika sharti yao moja kubwa hapa wameandika hapa, "No free mixing of male and female students." Hakuna matangamano ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuleta binti yako hapa, hakuna matangamano na sheria na taratibu za hapa nimethibitisha kweli wameweka taratibu, watoto wa kike wako mbali na watoto wa kiume wako mbali.
Mwanajamii, niko na naibu mkuu wa hichi chuo cha Islamic Teachers Training College, Madam Ramla Nasor. Madam Ramla, ningeomba uwaeleze wanajamii hichi chuo haswa kinasimamiwa na shirika gani?
Islamic Training Teachers College kinasimamiwa na NUKEM ya Mombasa. NUKEM ni National Union of Muslims of Kenya, lakini watu wa Mombasa.
Okay, kwa hivyo kuna board ya NUKEM hapa ndio inasimamia hichi chuo.
Yes, naam. Hichi chuo, naam.
Ah, okay. Halafu unawaambia nini wanajamii huko, haswa watoto wa kike, kuhusu hii taaluma ya ualimu? Waje hapa ama vipi?
Naam, kuhusu wallahi, ningependa kuwasihi sana hususan watoto wa kike katika taaluma ya ualimu. Ni taaluma ambayo ni nzuri, alafu nafikiri ni faafu katika jamii yetu ya Kiislamu hususan na wa kike kwa jumla, kwa sababu tukiangalia mfano kwenye mafundisho ya Kiislamu tuambiwa kuwa mama ndiye chuo cha kwanza, madrasa ya kwanza. Wewe upate mama ambaye ni mwalimu, alafu ambaye ni mwelekezi, wallahi naona tutapata jamii ambao itakuwa inapendeza na jamii ambao itakuwa wallahi ina mafanikio katika muktadha wetu ambao tuko nao hivi sasa na mambo mingi. Wallahi nawasihi sana wajiunge katika taaluma ya ualimu. Ni taaluma nzuri na ni taaluma ambayo pia itamfanya yeye pia awe ni mwanamke ambaye anajiamini katika taaluma kama taaluma nyingine. Kwa hivyo ualimu pia ni kazi nzuri na ni kazi ambayo ni professional like any other profession.
Okay, kwa hivyo wanakaribishwa Islamics.
Wanakaribishwa Islamic sana, karibuni sana na njooni kwa wingi.
Okay, na mnachukua wanafunzi kutoka sehemu yoyote ya Kenya?
Naam, katika sehemu yoyote ya Kenya, wewe unatoka Mombasa, unatoka Lamu, unatoka bara, sehemu yoyote ya Kenya, inshallah unakuja kuchukuliwa.
Okay. Yeah, okay.
Ukipata tu alama ambao zinakuruhusu kufanya ualimu, hiyo ni C plane, unakaribishwa katika chuo chetu cha ualimu.
Shukran sana Madam Ramla kwa muda wako.
Karibu.
Shukran.
Karibu.
Haya. Jamii, niko hapa katika darasa la watoto wa kike. Unaona darasa vile lilivyokubwa hivi, lina nafasi. Hapa ndio watoto wetu ambao wanafunzwa taaluma ya ualimu. Hili ni katika madarasa mingi ambayo nimeyaona. Nimekuchukua kila sehemu ambayo nimehisi ni muhimu ya hiki chuo cha Islamic Teachers Training College. Pengine ulikuwa hujui kama hichi chuo ni chuo ambacho kiko hapa hapa jijini Mombasa. Basi leo nimekuonesha, nimekufahamisha, tulete watoto wetu hapa. Kumbuka mwalimu mkuu alikuwa ameshakwambia kwamba mtoto akiwa na alama ya C, C peke yake, haina haja ya kuangaliwa hesabu wala English wala C peke yake, basi hapa watampokea kwa mikono miwili. Wanafunzi ambao wako Islamic Teachers Training College ni kidogo sana. Mwalimu mkuu amekwambia kwamba hichi chuo kimesajiliwa na serikali. Wanafunzi ambao wanaohitimu katika hichi chuo wanapata nafasi ya kuajiriwa na tume ya walimu ya uajiri wa walimu ama Teacher Service Commission, wanaajiriwa katika shule za kibinafsi. Kwa hivyo badala ya kuacha watoto wafanye kozi ambazo hazina nafasi za kazi, manake mwalimu kupata kazi ni wepesi, na kazi ya ualimu ni kazi ya heshima, ni kazi ya nidhamu. Chuo hakiko mbali, kiko hapa hapa mjini Mombasa. Ewe mwanajamii, nakusisitiza ufikirie kumleta binti yako ama kijana wako katika hichi chuo chetu. Hili ni dhahabu imejikalia hapa hapa Mombasa, haiko mbali. Kwa hivyo nakusisitiza, nakusihi kwa ziada, ima utembelee tovuti yao ama uje hapa Islamic Teachers Training College, uje uwasiliane na mwalimu mkuu na walimu ikiwa unataka kupawa taarifa zaidi. Shukran sana kwa kunisikiliza.